Kwanza amenyosha mkono, sio anataka kuuliza jambo. Kwa nini Mkristo umemkimbilia Mungu akusaidie, akujiepushe na mabaya yote? Umeuliza mbona basi shida ni mingi? Unaona hao watu ambao hamjui na hawana haja na Mungu anazidi ko, ungekuwa ni wewe ungemjibu aje? Mafungu hapo ni mengi. Teme. Nataka kujibu. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Naona masaa imeenda pia, lakini ni hapo ndio tunamalizia. Sasa Mungu kwanza, tunaposoma kitabu cha Yeremia tunaambiwa ya kwamba anatuwazia mema, lakini tunaambiwa ya kwamba tusipende dunia wala mali iliyomo, maana baada ya shetani kuanguka duniani aliweza kusema mali ni yake. Lakini licha ya kuwa shetani anadai kuwa mali ni yake, bado Mungu alimkabidhi mwanadamu aweze kutawala na aweze kuwa, yani anaburudika katika mibaraka ya Mungu. Tunaposoma kwenye kitabu cha Isaya 1 mstari wake ni wa 19, inasema kama mkinipenda, 1:19 inasema kama mkinipenda na kutii mtakula mema ya nini? Mema ya nchi. Kwa hivyo shida moja ambayo Wakristo wanapitia ama wanakosa kushiriki mibaraka ya Mungu ni kwa sababu hawajatii vikamilifu neno la nani? Neno la Mungu. Kukosa kutii neno la Mungu ama sauti ya Mungu pia ni jambo mojawapo ambayo tunakosa blessings. Kitu kingine ambacho kinasababisha Wakristo wanakuwa na shida ingine, hawaombi. Sababu ya kwanza ni kutokutii sauti ya Mungu. Ya pili, hatufanyi nini? Hatuombi. Ya tatu, hatuna imani na Mungu. Hatuna imani na Mungu. Lakini mtu mwenye ako na imani na Mungu, ambaye anatii sauti ya Mungu, Mungu hawezi kumwacha. Daudi anasema sijawahi ona mwenye haki amefanya nini? Ameachwa. Ameachwa. Alafu niulize pia swali, utajiri ni nini? Utajiri ni nini? Kuwa na pesa nyingi. Ehe. Mwingine? Kukuwa na kila kitu kama vile unataka. Kumiliki rasilimali mingi. Hiyo ndio inajulikana kama utajiri. Lakini mimi najua utajiri ni kumpokea Yesu. Hiyo ndio utajiri ambao tunafaa tujivunie kwanza. Sasa Wakristo wengi hawamwamini Kristo kwa dhati, wala hawaamini neno la Mungu. Jambo lingine, Mungu anasoma mioyo ya watu wake. Anajua ya kwamba nikimkabidhi Morara pesa sasa hivi hatakuwa kanisani. Sasa hii labda ungekuwa uko kwa starehe fulani huko, kwanza leo ni Saturday, labda uko naangalia Man U na Chelsea, maana uko na pesa, ama mmeenda outing. Jawahi ona gari makubwa makubwa zenye zinapaki hapo nje. Huyo mwanadamu na wewe hakuna tofauti. Sasa kuna sababu ya Mungu leo, Mungu kuna sababu kwa nini akakunyima wewe pesa na kwa nini akapatia yu. Na pia anaporuhusu kupatia yule, kuna kitu tunafaa tujifundishe. Tujifundishe. Kwa hivyo Mungu anasoma mioyo yetu. Anajua huyu nikimfikishia 20,000 ataniacha. Kwa hivyo anakupatia 15, 10. Pesa mingi yenye unashika ni 15. Unajua akifikisha 20 watu hawatatulia kwa kijiji. Na kuna watu wako hivyo by the way. Yeye hajawahi shika hata 100,000. Unang'ang'ana, unang'ang'ana, unasema hii mwaka hii nataka nifikishe 1,000,000. Lakini Mungu anaona hiyo 1,000,000 itakuwa mtego kwako. Sasa yeye ana make sure anachezea 500, 200, 300. Uking'ang'ana sana 550. Hujaifika hapo. Kwa hivyo kuna sababu kwa nini Mungu anaacha Wakristo wengi leo wanapitia changamoto mbalimbali. Sababu ziko nyingi ambazo tunaweza tukatoa. Namba 1, anasoma mioyo yetu. Leo Tunaweza kuwa hapa tumenyenyekea hivi ni kwa sababu hatuna pesa. Lakini ukiwa na pesa, tutaona Morara ni mtu mwingine tofauti sana. Kwa hivyo Mungu anasoma mioyo. Sasa tunapokuwa hivi kama vile tumekubali ukweli, ni wakati wa sisi kuclaim hizo mibaraka. Kwanza tutubu makosa yetu ambayo tumetenda katika historia, maana tunaambiwa ya kwamba kila mtu anavuna kila alichopanda. Chochote kinachoendelea katika maisha ya mwanadamu. Hata ukiona anatembea barabarani labda ameruka kichwa ama amefanya nini, kuna kitu alifanya, kuna the starting point, kuna mahali huenda sio yeye ama wazazi wake. Kwa hivyo kitu ya kwanza ambayo tunafaa tujifanye ni kujitambua kwanza wakati tumekuja kwa Kristo. Alafu tunapokuja kwa Kristo tuombe dhambi zilizotendwa na wazazi wetu ama laana yoyote katika ukoo wetu kwanza ishindwe, tuelewe hilo. Alafu tuwe na imani. Kenye kinasababisha pia watu wengi hawabariki ni kwa sababu hawana imani. Anaweza panga mwaka huu anataka afanye kitu fulani, hiyo kitu inapokosa kufanyika anaisha, ana give up. Lakini kwenye Biblia tunaambiwa ya kwamba Elia alikuwa ni mtu mwenye kuomba, tena alikuwa ni mwenye bidii katika kufanya nini? Kwa nini iliongezwa neno bidii? Ukisoma Yakobo 5 nafikiri ni mstari wake ni wa 17. Bidii inamaanisha ni mtu ambaye hakuchoka kuomba. Na tabia ya mapioneers wa imani wetu walikuwa wanaandika chini vitu za kuombea. Hii ikifanyika anaweka tiki na anashukuru Mungu, anaendelea kuombea mengine. Kwa hivyo tukiwa na tabia kama hiyo tutaona mabadiliko makubwa katika maisha yetu. Jambo lingine, tunapoelekea kipindi cha mwisho pia Mungu anaangalia watu wake. Anaona hawa nikiwabariki na pesa nyingi wanaweza wakaacha imani. Maana pia nani anasema ni Samueli ama Solomoni anasema usinibariki na mingi nisije nikakuasi ama ukaninyima nikafanya nikakukufuru ama nikakukufuru. Na hiyo ndio inafaa kuwe maombi yetu watu wanaokaa kipindi cha mwisho. Tusiombe utajiri wa kupitiliza kiasi ama tusiombe tunyimwe sana. Jambo lingine tunapoomba tutakuja tukuwe na topic ya kujifundisha kuhusiana prayer. Kuna siri nyingi sana katika maombi na mambo mengi ya kujifundisha. Kuna siri za kujifundisha katika maombi. Kuna mambo mengi ya kujifundisha hapo. Mara nyingi huwa tukienda kuomba tunajiombea sisi sana, si ndio? Tunajiombea sana. Lakini maombi ambayo wewe unafaa uombe ni kuombea ndugu yako. Maombi mengi. Mungu kwanza anasema ukimwombea yule ndiyo wewe utakavyofanya nini? Utakavyobarikiwa. Kwa hivyo kuna makosa mingi ambayo tunafanya. Ndiposa Mungu leo anatuacha tunatembea. Ndio unaona anasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Lakini tukipractice, na kuna wachache ambao wamepractice na wanaishi maisha mazuri na wanakaa vizuri. Kwa hivyo Mungu atusaidie, na tutakuja kuwa na hizo masomo. Na pia Mungu kabla akubariki na mali lazima akupeleke kwa shule, akupee discipline. Akupee discipline kwanza, ili kile atakachokupatia ujue ya kwamba kimetoka kwa Mungu na kinafaa kifanye A, B, C, D. Maana kwenye Biblia hii watu walioishi kulingana na mapenzi ya Mungu hawakuwa maskini. Ayubu alikuwa maskini, sasa alikuwa na mali. Ibrahimu alikuwa maskini. Mimi sijawahi ona mtu wa Mungu maskini kwa Biblia. Sijawahi ona.
Ukiangalia fungu la ni Yohana 16 na 17, aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba naenda lakini nawaacha, najua ulimwenguni mtakuwa na dhiki, but be of good cheer for I have overcome the world. The world. Yesu hakuwa promise heaven on earth. Aliwaambia mtakumbana na dhiki, lakini sitawaacha mayatima. Alafu ukiangalia tena Yohana 15 inazungumzia juu ya Yesu kuwa mzabibu wa kweli. Na sisi ni kina nini?
Sisi ni matawi. Alafu anasema kila tawi ambalo linaleta matunda analifanyia nini? Analikata. Analikata. Kwa nini alikate? Kiingereza kule kukata inaitwa pruning, eh? Je, kiagriculture mnajua pruning ni nini? Kule kukatakata, unatoatoa kushepu, unatoa matawi fulani, unatoa majani fulani, ndipo huo mti tena ufanye nini? Ukuwe strong, uanze kujipuka vizuri, utoe matu. By the way, kama utasoma commentaries za pruning, tunaambiwa pruning is a very painful process, very painful. Yaani, I hope mnaelewa hiki kisu. Inaitwa pruning knife. Mara nyingi kisu cha aina hii unapata kiko very sharp, very sharp, si ndio? Sasa chukulia ya kwamba hiki kisu ndicho kinaenda kwa mti, mti uko hivi, yaani ndio kusema msabibu ndio huo. Unajua msabibu ulikuwa unafanya nini? Unatambaa tambaa juu ya miti mingine. Sasa hiki kisu mtu amechukua anatoa hili tawi, si ndio? Maana hili tawi anasema tawi ambayo inazaa matunda ndiyo anafanya nini? Ana prune. Kwa nini? Ndipo liweze kutoa matunda zaidi. Sasa kama huu mti ungekuwa binadamu, unapelekezewa kisu cha pruning, ungesema aki, nimesikia uchungu, yaani umenikata mpaka uchungu nimefanya nini? Nimesikia. Lakini kusudi la kuukata ama hilo tawi ni kufanya nini? Kuproduce more fruit. Vile mchungaji amesema hapa, is a painful process. By the way, sehemu ya Mungu kutusafisha ili tuweze kutoka, imani yetu itoke kama dhahabu, lazima tupitie long suffering is a fruit. Yaani mateso ya huyu mchungaji yangu na yako haitafana. Labda wewe unang'ang'ana na umaskini, labda yeye anang'ang'ana na mambo ya ndoa, labda na wewe Momanyi unang'ang'ana na mambo ya uchawi nyumbani. Wachawi nyumbani wanafanya nini? Wanakusumbua, hulali, mara kuna mambo mengi. Mara na wewe kuna jirani huko kila wakati ni fitina, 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 mpaka njia amefanya nini? Amefunga. Kwa hivyo lazima tupitie ili imani yetu ifanyike nini? Iimarike. Thank you.
Tunapopitia shida kama wanapatwa shida nyingi kila wakati, ni njia moja tuna share na Yesu katika ile mateso yake. Na tukipitia mateso hiyo inatuandaa kuenda kwa position nyingine ya juu. Vile Yesu aliteseka, mwisho wake saa hii ako position ya juu kabisa kule juu mbinguni. Kwa hivyo mateso yanatuandaa kwenda kwa next position ambayo ni ya juu.
Hata amenikumbusha ninapoendelea kukirudisha kipaza sauti ile, yaani utajiri. Mfano, najihesabu kuwa maskini mimi, lakini mwenye ataona kwamba mwalimu ako na gari atashangaa mwalimu anamaanisha ni? Ni kwa sababu na mimi najikombea na mwingine. Kuna wengine wako na gari nzito nzito, tena sio moja, tena ni nyingi. So ndio sababu anasema in English, richness is relative, yani it will depend on how you look at it. Kuna mwingine utasema wewe ni maskini, kuna mwingine hata viatu hana, akikuangalia na unasema ni maskini na umevaa viatu anakushangaa. Akikuangalia vile umevaa suti anashangaa, unasema ni nini? So Yesu aliposema ya kwamba yule kijana tajiri ambaye alikuja akaambiwa aende auze ndipo arudi amfuate Yesu, Yesu alimalizia kusema haki ni vigumu sana kwa tajiri kwenda wapi? Mbinguni. Hakumaanisha kwamba maskini wote wataenda. Ni kwa sababu kwa matajiri ni kama wameweka utajiri kama Mungu wao. Yaani wanategemea. Unajua saa hii ukiwa na 100,000 saa hii, ukiwa ni mgonjwa, kama ni jino linakusumbua saa hii, jino unajua linatolewa na pesa ngapi? 800 peke yake. Ni kwenda kwa gari hapo ama hapo kwa njiani uende ung'olewe, maana uko na 800. Kuna mwingine anashindwa hata 200 hana. So watu wanaabudu utajiri baada ya kumwabudu nani?
So mara nyingi Mungu anatuacha ndio tuendelee kumtegemea, sio anatusumbua, ili tuweze kuwa wavumilivu, tuweze kuwa na subira na mengine mengi. Asante.
Ulisema sio lazima ati watu wa Mungu wakuwe maskini, lakini Biblia yatuonya kwamba tajiri hatauona ufalme wa mbinguni. Ni vigumu. Nikawa na swali lingine hivi hapo sasa unamaanisha lazima tajiri aende mbinguni ama? Maana hata yeye na pia ni mtu ya Mungu, maana amebarikiwa kidogo.
Asante. Kwanza andiko nasema ya kwamba ni vigumu tajiri kuingia wapi? Mbinguni. Ni vigumu. Kwa nini aseme ni vigumu? Maana huyo tajiri amefanya pesa kuwa Mungu wake. Lakini tajiri ambaye atatambua ya kwamba Mungu ndiye anayepeana, huyo atarithi mbinguni. Kwa mfano, hakuna mtu anayeweza kufikia utajiri wa Ibrahimu, hata Ayubu. Alikuwa na mafarasi na kila kitu. Alikuwa na kila kitu. Kwa hivyo kile ambacho tunafaa tujifundishe ni kuomba Mungu. Muulize Mungu, je, kila ambacho natamani kuwa nacho kitanifaa? Kitanitenga na uso wako? Unapoomba kitu chochote ambacho unaomba, omba kwanza, waambie Mungu, je, nimetamani gari, lakini je, Mungu, hii gari inanifaa? Itanikaribisha nao? Itatangaza utukufu wako, ama itaniinua, itanipa kiburi? Utakuwa unapita kwa barabara wanaona ndio ni kama wewe peke yako uko kwa dunia. Kwa hivyo kabla ya kuomba chochote, tuombe Mungu kwanza, kama yani yeye anajua mioyo. Tunaambiwa kwamba Mungu anatutengeleza kama nini? Kama nyungu. Mwambie, ewe mtengelezaji, mfinyanzi, nimeishi kwa muda. Ameuliza swali nzuri. Ni kweli shetani alikuwa anamwambia Yesu. Maana shetani baada ya kutupwa duniani, mwanadamu akaingia katika mtego wake. Najua mwanadamu ndiye alikuwa amepewa nguvu ya kutawala dunia na kuzaana wajazane. Maana alipoumbwa hakuumbwa akufe. Alikuwa aishi maisha ya starehe. Kazi yake ilikuwa ni kutunza bustani ya Eden na akufi. Najua maana ya kutunza? Kutunza, yani wewe ni kuangalia. Najua maisha ya mwanzo hata tawi alikuwa linaanguka, tawi lilikuwa linabaki. Hakuna kitu ati kimeharibika ama nini, tawi peke yake alikuwa linaanguka. Lakini dhambi ilipoingia, Adamu anashuhudia tawi la kwanza likianguka, akaona kweli tumetenda dhambi. Sasa yeye shetani alidai ni yake, maana mwanadamu amekubali ajenda zake. Kwa hivyo vile ambavyo mwanadamu alipewa mali hiyo na Mungu, na kwa sababu amekubali kudanganyika na shetani, akasema mwanadamu na mali ni mali yangu. Ndio naona Yesu lazima angekufa msalabani ili aonyeshe shetani ya kwamba hiyo jaribio nilijaribia mwanadamu, nimesimama kwa niaba yake. Akavaa mwili wa mwanadamu ili approve shetani ya kwamba mwili uliodanganya ndio same same mwili ambao umekushinda. Ndio naona jaribio la kwanza la Yesu ilikuwa ni gani? Si ilikuwa ni chakula? Adamu alijaribiwa kwa nini? Jaribio lao ilikuwa ni gani? Si ni chakula? Kwa hivyo ilikuwa ni same. Kwa hivyo Yesu anakuja kulipiza kile. Na tunaambiwa kama Yesu hangeshinda hilo jaribio, wokovu wetu ungepotea hivyo. Yeah. Sasa as long as shetani yako duniani, bado anadai mali ni yake. Na kwa sababu yeye ndiye ako duniani na Mungu alimruhusu. Maana mwanadamu alipodanganyika, Mungu akaruhusu ikuwe mikononi mwake. Kwa hivyo sasa Yesu analeta uadui kati Ya shetani na mwanadamu. Sasa uadui ambao Yesu anauleta, lazima tuwe na uadui pia kwa vitu ambavyo shetani amefanya nini? Amevikamata ama anasingizia kuwa ni vyake. Kwa hivyo hizo vitu mojawapo ni mali ya dunia, havifai kuwa katika mioyo yetu sana. Ndio naona Paulo anasema kwenye Timotheo, anasema mkiwa na mavazi na chakula mridhike kwayo kwa na Mungu hataacha watu wake walale njaa. Na pia Mungu anayesoma mioyo ya watu, kama ni mali atakupatia, lakini anajua mwisho wako ni wapi. Apatiani tu hivi hivi. Maana tulianguka mtihani, tunaweza tukakosa kama nani? Kama Adam. Kwa hivyo anapeana katika utaratibu wake. Anyway, kipindi hiki cha mwisho acha sisi tumtegemee Mungu kikamilifu. Alafu jambo lingine, tuache mapenzi ya Mungu itendeke kwetu kama apendavyo. Kimpendeza tuwe navyo ni sawa, kimpendeza tuishi hivyo ni sawa, lakini tutarajie utajiri mkubwa ambao ndio uzima wa milele. Lakini tusiweke mawazo yetu duniani. Tunaambiwa kwenye kitabu cha Wakolosai ya kwamba tutazame yaliyo juu. Hiyo ndo hamu yetu. Tukitazama yaliyo juu, mawazo yetu yakiwa juu, kisha Mungu akipenda, Morara waendesha gari, atakubariki kwa njia ya ajabu. Watu watakuwa wanahadisia ilikuwa kuwaje. Itakuwa kuwaje. Wacha niwaambie, wakati mmoja tumeenda kuhubiri sehemu nyingine na sikukuwa na pesa kabisa, ilikuwa ni kama kutoka Kisii mpaka hapa. Hakuna gari ya kubeba, hatuna pesa. Sasa nilikuwa na pesa kama 1500 ya kubeba hizo vitu mpaka hapa. Kama hapa Nyamira, kutoka pale Kisii, maana ni gari ya kuhaya, ni expensive 1500. Kasema si niko na 1500 na kuna mtu ameitishwa tuhubiri pale. Nikatoa hiyo pesa nikampea, akaleta mizigo mpaka hapa. Na huko kwenye tunaenda hakuna nyumba yenye tunatalala hapo. Lazima turudi kwa nyumba. Na ujui unakula wapi. Na ujui nini itafanyika katika hiyo mkutano. Lakini kwa hiyo mkutano tulipoenda, kila jioni ilipokuwa anamaliza kuhubiri, mtu anakuja anakupatia 100. 100. Na mimi sina hata pesa ya kurudi. Yeye mwenyewe, wewe watumishi mmehubiri sana. Tulikuwa wawili. Tulikuwa watatu, mmoja alipoona mambo pesa hakuna, yeye akarudi nyuma kidogo. Mimi nikabaki na msomaji. Tulipokuwa tunaendelea sasa, Mungu akatuma watu wake. Sasa nikawa nimepata 100, na hiyo 100 kama 40 bob ama 60 bob ni fair ya kunipeleka na kunirudisha kesho. Kwa hivyo kuna baki pesa kidogo. Hiyo pesa kidogo ndio nilikuwa nakula, na pia tuna pea mwingine msomaji fair. Sasa tumemaliza mkutano wa Ijumaa, hizo vyombo zinafaa ziende mahali ambapo kesho kutafanyika ibada. Tumeulizana pesa iko wapi? Kuna pesa. Sasa wakati tumemaliza tu mkutano hivi pap, Friday jioni tunaona mtu anakuja. Akasema watumishi, nimekuwa nikiwasikiliza kwa muda. Katoa 1500. Katupatia kwanza 1500. Sasa tuko hapo tukaanza kuulizana gari tunapata wapi? Tunapata wapi? Kasema mnahangaika na gari. Niko na gari hapa. Kapeana nini? Hizo vitu zikae. Tangu siku hiyo nilijifundisha kitu moja, ya kwamba Mungu huwa anajaribu imani yetu kwanza. Alafu pia katika kazi ya Mungu hakufai kuwa na mangunguniko. Maana mwenzetu mwingine alikuwa yeye analalamika, hiyo mkutano tusiende. Niliwaambia tu. Sasa leo nimetembea na miguu, nikafika sehemu fulani nikapandia mbao yenye ilikuwa imebaki, nimepigwa na jua paka hapa, sasa hivi nataka nihubiri. Kamwambia bana usijali, hata sisi tumetembea hivyo. Maana tulikuwa tunapunguza distance angalao ndio save pesa ya jioni, ama ndio upunguze fare, maana huna pesa ya kutosha. Napiga kama ni kutoka hapa paka Kunati, pesa ya kutoka hapa paka town ndio najazia. Sasa kwenye hiyo mkutano nilijifundisha kitu ya kwamba Mungu kweli hataacha watu wake. Kwa hivyo si kazi yetu ni kuwa waaminifu. Tukuwa waaminifu, tengeneza uhusiano wako na Mungu. Kisha ujitambue, mwambie Mungu yenyewe Mimi ni wako na ningeomba unibariki, lakini baraka hizi zitakutukuza ama zitakukufuru? Na hiyo kuwe ombi la kila mmoja wetu kila siku. Tusiwe tu tunaenda kwa magoti, Mungu nibariki na hiki, nibariki na hiki. Mungu nataka nikuwe na hiki, bila kuonyesha pia udhaifu wako, iwekwe mikononi mwa Mungu anayetengeleza atutengele. Mungu akishaona ya kwamba huyu anafaa, kuna kitu itazuia. Na saa zingine pia lazima tushukuru wakati hatuna, maana Mungu anajua kwa nini sina. Ama kuna kitu ambacho Mungu hajui kuhusu mwanadamu, lakini kwa nini ametulia tu na anajua hauna na anajua naita. Kwa hivyo tumshukuru. Ni hivyo tu. Kuhusiana na nomino yenye ulikuwa unauliza, tunasoma kitabu cha Early Writing 261, 260.1. Nominal Adventist ni Waadventista ambao ni Waadventista wa jina. Nominal. Mwalimu atatuelezea maana ya nominal kwa Kiingereza. Najua yeye ni mwalimu wa shule.
Nominal is an adjective. Adjective kwa Kiingereza nasema describes a noun. Can be a nominal Christian, a nominal role and the rest. Nominal ni wale ambao wamejiandikisha tu na kanisa. Yaani majina yao yameandikwa hapo. Lakini wanachoamini hawafanyi nini? Hawajali, hawajui na hawataki kujua. Lakini wako hapo. Wako hapo tu. Nominal, yani kujiandikisha tu, si nilijiandikisha. Sasa kuna pastor huko, kile atatuambia ndicho tutafanya. Kile atatukataza, wako tu hapo.
Okay, asante. Nafikiri umepata hiyo mtazamo. Sasa tunaambiwa hivi katika hii quotation, Ellen White alionyeshwa kipindi cha mwisho. Akasema, I saw that God has a honest children among the nominal Adventist. Ellen alionyeshwa ya kwamba kuna watu wa Mungu katika Waadventista wa jina tu. Kama vile mzee ameeleza, kuna watoto wa Mungu hapo waaminifu. Nominal Adventist and the fallen churches, na makanisa yaliyo. Kwa hivyo hapa kumetajwa nominal Adventist and fallen churches ni makanisa ya Jumapili zote, fallen churches. Maana after 1844 walipokataa ujumbe, wakarudi nyuma, wakawa wameanguka, ndio wanaitwa fallen churches. Alafu nominal Adventist ni kama vile mzee ambavyo ameeleza. Sasa tunaambiwa katika nominal Adventist na fallen churches, anasema and before the pledges shall be poured out, kabla ya mapigo kumwagwa nje ama duniani, ministers and people will be called out from these churches. Watu wataitwa watoke katika fallen churches na nominal Adventist, and will gladly receive the truth, na wataitwa wapokee nini? Wapokee ukweli. Lakini tunaambiwa Satan knows this, and before the loud cry of the third angel is given, he raises an excitement in these religious bodies. Tunaambiwa shetani anajua ya kwamba Mungu ako na mpango ya kuita watu katika Waadventista wa jina na makanisa yaliyoanguka. Kwa hivyo ni nini anafanya ili kuwashikilia huko? Anaamsha misisimuko, excitement. Ndio unaona ibada yao ni ya msisimuko. Ho ho march, maparedi sasa hivi nini? Ibada ya maonyesho Pathfinder nini? Hizo mangoma mtu akienda kwa kanisa lazima ache. Akikuja hapa alafu mmkalishe. Tunakuanga na kibarua, hata Charles utazoea tu. Charles huko mlikuwa mna Saa hii hata naona anajikaza. Saa zingine ukiona anatoka nje usifikirie ni kazi rahisi. Maana amezoea mwili inafanya nini? Akikaa hapa anaona ni kama ako jela. Sikiliza. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba excitement is the one of the Satan's weapon ambayo ataamsha kipindi hichi kabla ya shetani, kabla ya loud cry kupigwa. Kwa hivyo anataka wadanganye, mseme tasema hii ibada ni ya uongo. Na vile tunakaa hapo tunaburudika, miili inachemuka, tunaona ma Pathfinder, tunaona display, ngome na katika 3 hours. Hiyo ndio mpango wa shetani. Lakini tunaambiwa Atafanya hivyo that those who have rejected the truth may think that God is with them. Kwa hivyo hiyo msisimko itakapokuwa inaendelea na sasa hivi yenyewe tunaiona hii, wale ambao ni wakupotea watafikiria kwamba Mungu ako katika hiyo misisimu, watasema tuko sawa. He hopes to deceive the honest and lead them to think that God is still working for the churches. Na hivyo ndio wengi wanadanganyika. Tunaelewa, wanasema hapana, kanisa letu liko sawa, TSDA imeanguka wewe. Alafu anakumbuka vile ibada inapelekwa huko, Pathfinder nini, Master Guide, vile mambo iko maonyesho, yani vitu za kusisimua. Hey, hoja sikia leo mtu akikuja akisema ibada ilikuwa mzuri, pastor mwenye alikuwa anahubiri alikuwa anachekesha. So nashangaa huyu amesema ibada imekuwa mzuri na ni kicheko tu alikuwa. Ukimuuliza andiko, umejifundisha nini? Hakuna. Ibada ya misisimu tumecheka, shetani atawadanganya. Lakini tunaambiwa wale ambao watadanganyika na excitement ni wale ambao hawapendi ukweli. Lakini tunaambiwa but the light will shine, ukweli utang'aa. And all who are honest will leave the fallen churches. Wote ambao ni waaminifu watatoka kwenye hiyo makanisa. And take their stand with a remnant. Kwa hivyo kipindi cha mwisho masalia peke yake ndio itakuwa inamtukuza Mungu. Remnant. Saa hii mnaona mko wachache, huku mbele mtapata wageni wengi hata mtakosa mahali pa kuwaweka. Mungu ako na njia. Saa hii anangojea tu mjielewe na mkuwe na imani kwake. Maana saa hii Mungu anaangalia ndani yetu, anaona hawa hawana utaratibu mzuri. Mara huyu ako na mambo fulani, hawa wana matengenezo wanapigana, huyu mara anasema hivi, huyu sasa anasema nikiwapatia watu saa hii, hawa watu si watapotea tu. Kwa hivyo anashikilia kwanza, mubaki hivyo, mkuwe disciplined, mjifundishe. Huko mbele tutaona vitu za ajabu. Na ndio naona kama sisi tuliamua hatutaki mtu ambaye ataweza kukoroga ibada ama kukoroga mambo ya imani. Maana ukweli ambazo tumejifundisha kwa miaka mingi, tulisema sasa hii ukweli wacha tukusanya watu hapo. Kwa hizo ukweli kwanza hapo. Kama kuna kitu tunahitajika tujifundishe kipya kimekuja ama hatujui, tunajifundisha tukiwa wapi? Lakini mtu kukuja, oh, mara mimi nitaka nifanye hivi, nifanye hivi, hizo vitu hatutaki. Mungu aweze akatubariki tukiwa watu wa mawazo mawili. Lazima tukue the people of one mind. Hivyo tu. Hiyo ndio kitu itatusaidia. Kwa hivyo nafikiri ya kwamba umeelewa the nominal Adventist. Ni watu ambao wanakiri ni Waadventista lakini hawana imani ya Kiadventista. Kwa sababu ya muda sijui utakuja utufungie kwa ombi. Tuendelee kupanga utaratibu wa ibada. Ifikapo Sabato Mungu atusaidie sana. Nafahamu kuwa hata na mwenye anasimamia ibada kama chairman. Master, mnaita master program. Mnakaa. Wiki hii inaweza kuwa huyu, wiki hii huyu, wiki hii huyu. Na mambo itaendelea kupangiliwa. Na sijaona mkitoa nini zaka. Hamjaanza hiyo process?
Hatujaanza, maana tunangojea mtupange.
Sawa.
Like now we are suggesting wewe na Mbaka.
Tujifundishe vile inafaa. Ni hivyo tu, ni kujitoa kwa Mungu, Mungu atafanya kazi yake. Alafu ongea na huyo mtu, huyo kipande inafaa tubadilishe. Ile sports club kama itawezekana. Tupake rangi, tuweke jina la letu.
Namtafuta.
Watu wajue kuna kanisa hapa. Utatuombea.
Taongea na yeye alafu baadaye aseme. Kwa sasa tunaweza piga magoti tuwe.
Warning Voice of the Last Days, sauti ya ukweli.